Ndugu zangu wanahabari, azimio la pili ambalo baraza lilipitisha, baraza lilikemea na kulaani kuvamiwa na kuvunjiwa vibanda vya wamachinga. Sisi vijana JUVICUF tunao sababu ya kuunga mkono azimio hili, kwani hatua ya serikali ya CCM kupitia wakuu wake wa mikoa, wakuu wa wilaya wameteza utu wa vijana wa Kitanzania kwa kuwadhalilisha vijana, kuwatia umaskini na madeni yasiyotarajiwa baada ya migambo ya jiji kupora na kuvunja maeneo yao ya biashara tena usiku wa manane. Huu ni ukatili wa kiwango kikubwa kwa serikali inayojinasibisha ni serikali ya wanyonge, ambayo serikali hiyo hiyo chini ya CCM iliwaamuru vijana kwenye awamu ya tano kufanya biashara kiholela wakiwa wanafahamu athari zake, na baadaye wakati huo tunakumbuka tamko hilo wakati natolewa na Rais Magufuli, rais wa sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na kufanya hivyo, serikali ya awamu ya tano ambayo Rais Samia alikuwa makamu wake walikubali na waliridhia kwamba vijana wa machinga nchi nzima watafanya biashara zao kwa amani, kwa utulivu, lakini kwa sharti la kulipa kodi ya shilingi 20,000 ambayo hatujui imetungwa kwa sheria ipi ya kodi. Ndugu wanahabari, leo tunashuhudia vijana wengi akina mama wanadhalilika mtaani, hawana sehemu ya kufanyia biashara zao, wamekopa kwenye mabenki, mitaji yao imevurugwa na migambo, wameharibu biashara zao, wamepelekwa katika maeneo ambayo sio rafiki kwa biashara na hayana mzunguko kabisa wa kibiashara wala miundombinu haipo sawasawa kufanyia biashara. Sasa tunajiuliza kama vijana hawa ambao ni zaidi ya asilimia 64 waende wapi? Ndugu zangu wanahabari, mnafahamu kwa takwimu za MBS na takwimu mbalimbali ambazo tafiti zimefanyika za kukusanya takwimu ya population, vijana katika nchi yetu ya Tanzania ni asilimia 64 ya population yote ya vijana wa Tanzania. Na mnafahamu wahitimu wengi wa vyuo vikuu asilimia 99 wanaomaliza vyuo na vyuo vikuu kuingia katika soko la ajira ni vijana, wengi wao wameajiri, ndio hao wamejiajiri kwenye biashara ya machinga. Ndugu zangu wanahabari, mnafahamu pamoja na serikali kutokuajiri vijana kwa miaka 6 mfululizo, na mnafahamu kwamba kwa mwaka mmoja vijana ambao wana graduate vyuo na vyuo vikuu bachi ya mwaka mmoja si chini ya 60,000, na ajira tunaziona zinazotoka ni 2,000 tena za kubagua. Nafahamu serikali hii hii ambayo inajua ili kuondoa tatizo la ajira ni kutenga bajeti ya kutosha kwenye sekta ya kilimo ambayo kinaajiri asilimia 80 ya Watanzania. Mnafahamu kwamba kwa miaka 6 mfululizo sekta hii ya kilimo imetengewa chini ya bajeti ya asilimia 10, kinyume kabisa na makubaliano ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya SADC ambayo wamekubaliana alau nchi wanachama wa jumuiya hiyo kwenye bajeti yao yote watenge si chini ya asilimia 10. Ndugu zangu wanahabari, mfano katika bajeti ya 2021 2021 2022 ambayo serikali imetenga trilioni 36.26 pamoja na ongezeko la asilimia 4 kutoka bajeti ya trilioni 34.88 ya bajeti ya 2021 ya mwaka jana, bado kilimo kimetengewa shilingi bilioni 994.16 na zaidi ya asilimia 28 ya bajeti yote ya kilimo inaenda kwenye matumizi ya kawaida. Ndugu zangu wanahabari, huu tunaona ni uhuni na tunakemea sana, kwa sababu tunaona serikali ya CCM haina dhamira ya dhati kuondoa tatizo la ajira kwa vijana. Je, ni kweli serikali hii ya CCM ina dira ya taifa ya kutuvusha kwenye dimbwi hili la umaskini? Tunauliza vijana, serikali hii ya CCM ambayo inaongozwa kwa matamko itavusha lini asilimia 64 ya vijana ambao wanategemea kujiajiri? Wametoka vijijini kwa sababu sekta ya kilimo haina faida tena, wamekuja mjini kujiajiri kwenye soko la machinga. Vijana wa vyuo vikuu tunafahamu wanatoka vyuo vikuu hawana ajira, wamekuja kujiajiri, lakini hakuna fursa yoyote zaidi ya manyanyaso. Ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka kwa muda mrefu sasa vijana kupitia hazaki mbalimbali, mashirika, jumuiya za vijana kutoka kada tofauti nchini wamepiga sana kelele kwa kipindi kirefu sana kuanzishwa kwa Baraza la Vijana la Taifa, yani National Youth Council, baraza ambalo litajumuisha vijana wote wasiokuwa wa vyama kwa madhumuni ya kuwaunganisha na kuwa kiungo kati ya vijana na serikali. Cha kushangaza kabisa, mwaka 2015 bunge la 12 La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya kuanzishwa kwa Baraza la Vijana la Taifa. Sheria ile ilipitishwa pamoja na sheria ya mtandao, yani Cyber Crime Act ya mwaka 2015, na Rais Kikwete alisaini kwa pamoja sheria ya kuanzishwa kwa Baraza la Vijana alafu na sheria ya mtandao. Na mimi ninaoongea hapa nilishiriki nikiwa kwenye kamati zile za bunge kupitia Azaki. Ndugu zangu wanahabari, Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana mwaka 2007 na mkataba wa Jumuiya ya Afrika wa mwaka 2007, yani African Youth Charter, ibara ya 11 imetamka nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kuhakikisha ushiriki wa vijana katika vyombo vya maamuzi ikiwa ni mabunge na kuwa na vyombo vyao vya maamuzi ambavyo vyombo hivyo vitakuwa na malengo ya kuhamasisha ushiriki wa vijana katika nafasi mbalimbali za kuchochea maendeleo, hasa maendeleo ya kwao wenyewe. Ndugu wanahabari, JUVICUF tunajiuliza maswali mengi. Kwa nini sheria ya kuanzishwa kwa Baraza la Vijana imechukua mwaka wa 8 sasa haijaanza kuwekwa katika utekelezaji, wakati sheria nyingi ambazo zimepitishwa hivi karibuni zimeingia kwenye utekelezaji? Tunajiuliza maswali kwamba serikali hii ya dola CCM kwa miaka 60 inabariki sana sheria kandamizi ndio zinafanyiwa uharaka wa kuanza kutumika, lakini sheria ambazo zina manufaa kwa vijana, ambazo ndio zinakuwa tegemeo kwa vijana, zinachelewa kupitishwa na kufanyiwa kazi.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.